Wameamua kukimbia na kuiacha sebule kama ilivyo. Sebule ilikuwa inakaliwa na ni kubwa kweli kweli, lakini wamekimbia baada ya kushindwa. Ukituliza kamera yako kwa makini, tuliza kamera yako kwa kama nilivyokuambia hapo mwanzo, hii nyumba ni ya marehemu na mpaka unavyoona kwa sasa hivi ipo tupu, kila kitu humu ndani kimetolewa na familia yake. Sasa nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, bonyeza hapo ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapokuwekea. Bwana, hii ni nyumba ya marehemu na familia nzima, watoto wake, na maanisha mke wake pamoja na watoto na ndugu zake na mdogo wake wamekimbia hii nyumba baada ya vitimbwi vya humu ndani. Sasa nataka nikuonyeshe, na nimekuja hapa ili nikuthibitishie wewe ambaye hauamini, na nikwambie tu kama huja subscribe basi huwezi ukaona hivi vitu ambavyo vipo humu ndani. Kwa wale ambao wamesubscribe basi inakuwa ni rahisi kuona kwa sababu wanakuwa ni wanafamilia wa channel hii hapa. Kwa kikubwa make sure umesubscribe na then umeturn on notification kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi. Sasa nipo hapa nyumbani kwa marehemu, moja kwa moja nimekuja na sasa hivi ni usiku, nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo familia imekimbia hii nyumba. Sasa nataka nikuonyeshe nyumba yote kiujumla, si ndio? Yes, make sure umesubscribe kwa sababu usipo subscribe kama nilivyokuambia hapo mwanzo utashindwa kuona vitu ambavyo vimo humu ndani. Sasa familia ilishindwa kabisa kukaa humu ndani baada ya misukule. Kama unavyoona, ukiangalia kwa makini kuna vitu vinapita mbele. Mimi mwenyewe naogopa, lakini kuna vitu vinapita. Kwa hiyo kwa sababu nimejitolea ili wewe uone, lazima nijitoe mwanga ili wewe uone. Kama unavyoona, tuliza kamera yako kwa makini. Unaona kuna vitu vinapita mbele ya simu yako. Ni misukule. Familia imekimbia kabisa hii nyumba. Namaanisha mke wake pamoja na watoto wamekimbia baada ya kuona vidimbwi hivi, vitimbwi vinazidi katika hii nyumba. Hii nyumba alijenga yeye na mke wake hapo zamani na akawa anaishi hapa mpaka mauti na mkuta alikuwa anaishi kwenye hii nyumba. Na ina vitu vingi sana. Ilikuwa na makochi mnavyoona kote ni corridor, ilikuwa na vitu nitakuonyesha mpaka sebule, chumbani kote kila kitu vimetolewa na mke wake na kuamua kukimbia kwa sababu ya vidimbwi, mazingaombwe ambayo yapo humu ndani. Sasa kama huja subscribe nakwambia uwezo ukaona hivi vitu ambavyo vimo humu ndani. Kwa hiyo ifanye usubscribe ili uweze kuona na taarifa nyingi ambazo nakuletea hapa pia uzione, kwa sababu kama ukiwa mwanafamilia maana yake hivi vitu unakuwa unaviona kiurahisi. Sasa nataka nikuonyeshe hiki ni moja ya chumba ambacho kinatoa damu. Yaani ni chumba cha siri ambacho ukifungua mabomba yake yanatoa damu. Kama huja subscribe uweze ukaona. Kwa hiyo kikubwa usubscribe ili uweze kuona. Nataka nikuonyeshe hiki chumba. Kama unavyokiona ni giza, ni giza kweli kweli, ni usiku wa manane nimekuja hapa baada ya nyumba kukimbiwa. Mimi nimejitoa mwanga, nimekuja hapa ili nikuthibitishie wewe ambaye uamini na ulikuwa unasema na kudanganya. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi gani hii nyumba ambavyo ina vitimbwi kweli kweli. Sasa nataka niwashe taa lakini naogopa kweli kweli. Nikukumbushe subscribe ili uweze kuona hivi vitu. Nataka niwashe taa ili uweze kuona. Hiki chumba kinatoa mabomba yake yanatoa damu. Ndio chanzo mpaka cha mke wake kukimbia. Kama unavyoona ni choo lakini mabomba yanatoa damu. Umesubscribe? Kama hujasubscribe huwezi ukaona kabisa. Make sure umesubscribe ili uweze kuona mabomba yanavyotoa damu. Yaani ni damu kabisa inatiririka. Yaani unahisi kama ni mnyama amechinjwa ila ni damu. Hiki chumba kinatoa damu. Unavyoona ni kichumba kidogo, ni choo kidogo sana. Na hata sijui kama mtu mmoja anaweza kaingia, yani kidogo kweli kweli. Kama unaingia mtu unaingia kwa kujikunja, yani unajipinda. Ni kidogo, hata milango yake ni kidogo. Lakini cha ajabu hiki choo baada ya kufariki marehemu mke wake akaona hiki choo kinatoa damu. Sasa siri nzima anayo mke wake na tunataka tumpate ili atuambie. Na sasa hivi ni usiku, hii nyumba imetelekezwa. Ukija hapa milango iko wazi. Yaani milango iko wazi, unaweza ukaingia tu, lakini unatakiwa uwe na moyo mgumu. Mimi hapa nimeingia na kameramani wangu kwa ajili ya kukuonyesha wewe ambaye hauamini. Kikubwa subscribe ili uweze kuona bomba linavyotoa damu. Bomba linatoa damu kabisa. Hiki ni chumba ambacho kinatoa damu, bomba yanatoa damu. Sasa nataka nikuonyeshe, tunakuja hapa tunarudi kwa ajili ya kuonyesha jinsi bomba linavyotoa damu, lakini nikupeleke chumba kingine ambacho kina misukule. Ukiangalia kwa makini, unaweza kuona pia kuna vitu vinapita. Ukituliza kamera yako kwa umakini, kuna vitu vinapita na kuna ndala mbili zimekaa pale.
Unaweza ukaona kabisa ni nyumba ambayo ilikuwa inaishi watu lakini wamekimbia baada ya vitimbwi hivi ambavyo vinaendelea. Subscribe ili uweze kuona bomba linavyotoa damu. Nataka nikupeleke chumba kingine cha misukule, afu nitarudi hapa ili kuonyesha jinsi bomba ambavyo linatoa damu. Hii nyumba imekimbiwa, hamna hata mtu. Kama unavyosikia sauti yangu ni ya mwangwi. Kwa hiyo manake wametoa kila kitu kwenye hii nyumba kwa sababu ya kuogopa vitu vya misukule. Hiki chumba ni cha hatari. Kama unavyoona kwenye kamera ni chumba cha hatari. Kuna misukule humo ndani. Lakini nataka nionyeshe chumba ambacho hiki wanalala misukule, lakini kuna chumba ambacho ndo wanafanya mijiko huko. Nilikwambia mwanzo sebule ni tupu. Unaweza ukaniamini sasa eh? Yes, kama umesubscribe unaweza ukaona ni sebule tupu kabisa hii hapa. Haina kitu hata kidogo. Wamekimbia, yani wameshindwa. Kiufupi mke wake na watoto baada ya kuona hivi vitimbwi wameamua kukimbia na kuiacha sebule kama ilivyo. Sebule ilikuwa inakaliwa na ni kubwa kweli kweli, lakini wamekimbia baada ya kushindwa. Ukituliza kamera yako kwa makini, tuliza kamera yako kwa mapita. Ila kama hujasubscribe huwezi ukaona vitu ambavyo vinapita kwenye kamera yako. Umesubscribe, kama umesubscribe unaweza ukaona. Nimetuliza kamera sasa uone vitu vinavyopita. Angalia kule dirishani, angalia kule dirishani. Kuna vitu vinapita kule, vinakimbizana, angalia. Kama hujasubscribe huwezi ukaona, ila kama umesubscribe unaweza ukaona kwa sababu ni vitu vya asili sana. Na hiki ni kwa wale watu ambao wamesubscribe kwenye channel hii hapa. Kama hujasubscribe basi huwezi ukaona, ni vitu vya asili kweli kweli. Hii nyumba wamekimbia, yaani wanapokuambia wamekimbia, wamekimbia kweli kweli. Nimekuja hapa siogopi kitu, nimejitoa kwa ajili ya wewe mtazamaji wangu unayefuatilia, usipitwe. Usije ukasema bwana hawa walitudanganya. Nataka nikuonyeshe. Umeona nyumba ilivyokuwa tupu, haina kitu chochote. Ni baada ya familia, yani mke wake kuamua kukimbia na watoto. Hii ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi. Hii ni ghafla sana baada ya kutokea tu msiba, baada ya kumzika tu hivi vitu vimeanza kutokea. Yaani ina maana kuna vitu ambavyo aliviweka mke wake hakushirikishwa, ni vya siri sana. Kama nilivyokuambia pale kuna bomba linatoa damu. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba ni hatari jinsi gani hii nyumba ilivyokuwa. Ingawa mke wake pia naye alishirikishwa kwenye haya mambo, isingewepo tatizo kabisa kwenye haya masuala mazima. Make sure umesubscribe ili uweze kuona. Nataka nikupeleke kwenye chumba cha misukule. Hiki chumba wanakaa misukule, yaani misukule ambayo imeamua sasa kukaa kwenye hii chumba, yaani kwenye hii nyumba sasa hivi mpaka mke wake ameamua kukimbia. Sasa hivi ni usiku wa manane kweli kweli, kama unavyoona ni usiku kweli kweli. Nimekuja hapa kwa sababu tumeambiwa usiku ndio unaweza ukaona hiyo misukule kwa haraka. Yaani ukija mchana misukule uione, lakini usiku huwezi ukakaa kabisa na ukalala. Mimi najitoa mwanga nije nikuonyeshe kwa sababu nakupenda sana na natamani ujifunze vitu vingi sana. Kwa wale ambao hawaja subscribe basi make sure umesubscribe ili uweze ukaona. Unavyoona kwa mbali kuna vyombo vimekaa kwa mbali sana. Lakini ukituliza kamera dirishani unaweza ukaona kuna vitu vinapita. Mimi mwenyewe naogopa hapa, sio kama siogopi, naogopa ila kwa sababu nimeamua kukuonyesha ili wewe usipitwe. Unavyoona kwa pembeni kuna gongo lile pale. Na ikumbukwe hakuna mtu ambaye alikuwa ni kilema, lakini kuna gongo limekaa pale ukutani. Unaweza kujifunza kitu hapa. Nataka nikuzumie uone gongo. Na basi kama uone ile gongo utakuwa mwenyewe tu umeamua usione, lakini kila mtu anaona ile gongo. Kwa hiyo unaweza kusema kabisa hapa ni kuna vitu vya ajabu vinaendelea katika hii nyumba. Na ikumbuka hakuna aliyevunjika mguu. Sasa kama marehemu alivunjika mguu kabla hajafa mimi sijui, lakini kuna gongo limekaa peke yake na ni gongo la mguu mmoja, maana ni kama mtu aliteguka kinamna fulani. Nimekuja hapa usiku sana ili nikuonyeshe chumba cha misukule kile kule pembeni kabisa kama unavyokiona kimekaa peke yake. Kimekaa peke yake kabisa. Mke wake na familia wameamua kusafisha kila kitu humu ndani. Hamna kitu chochote ambacho kimo humu ndani. Zaidi tu ya kama jiko la mkaa unavyoona ile kwa mbali na sufuria ile kwa mbali sana. Yaani sufuria moja na jiko moja, yaani ni kwa mbali sana. Nataka nikuonyeshe misukule leo live. Nikuonyeshe misukule kabisa inayotoka humu ndani. Ni mingi kweli kweli misukule ambayo imeamua mpaka familia kukimbia na mke wake kukimbia baada ya kuona hii misukule imezidi humu ndani. Angalia kule kwenye kadirisha kuna misukule ile inapita. Umeona? Kama hujasubscribe uweze ukaona. Make sure umesubscribe kabisa ili uweze kuona misukule inavyopita kwenye hiki chumba. Ni hatari kweli kweli. Mmoja naogopa, ndio maana taratibu taratibu na naongea kwa sababu najiamini na nimeamua kufanya vyote ili wewe mtazamaji wangu ulizike. Ukiangalia pembeni ya mlango kwa ndani kuna kama vitu pia, ukituliza angalia kuna vitu vimejificha mule. Kama hujasubscribe huwezi ukaona. Nataka nikuonyeshe sasa, twende kwenye chumba kile ambacho Kina misukule mingi kweli kweli. Humu wamesema kuna misukule zaidi ya 100 inakaa humu ndani. Sasa ni ajabu, ni chumba ni kidogo kama unavyoona, na kama ni sasa na kile chumba ambacho kinatoa damu kule, maji yake ambayo yanatoa damu. Na hiki chumba pia ni kidogo kweli kweli kama unavyokiona, lakini kuna misukule zaidi ya 100 yapo humu ndani, misukule ipo humu ndani. Sasa wanaishije? Nataka nikuonyeshe jinsi misukule inavyoishi. Ukituliza kamera vizuri unaweza ukaona. Na basi kama hujasubscribe, kusubscribe uweze ukaona kabisa hii misukule ambavyo imo humu ndani. Sasa humu ndani kuna misukule mingi kweli kweli. Kuna misukule zaidi ya 100 ipo humu ndani. Sasa nataka nikuonyeshe misukule inavyoishi humu ndani. Najua walikuwa wanapika chakula kilo moja yeye pamoja na watoto wake, lakini kikawa hakitoshi kwa sababu misukule 100 sio mchezo, ni misukule mingi kweli kweli. Yani wanatakiwa upike hata unga gunia moja ndio itoshe misukule 100. Ni watu wanaokula kweli kweli na wanafanya kazi ngumu, kwa hiyo ni lazima wale kweli kweli. Unaona kuna vyombo hivi misukule na mkaka usiku inapika. Inapika, inapika chai, inapika nini. Mke wake akaona hivi vitu ni vigumu, akaamua kukimbia kwa sababu ni vizito kweli kweli. Unaona wamepika hata chai sio muda, na sasa hivi ni usiku wa manane, saa 9 sasa hivi, lakini wamepika chai misukule. Unaweza kuona ni misukule jinsi gani ilivyokuwa na njaa na inapika kweli kweli. Sasa hiki chumba ndo kuna misukule 100. Nataka nikuonyeshe. Ukituliza kamera yako kwa makini unaiona misukule 100 imekaa humu ndani.